Speaker anaingia, Your Majesty Madam Speaker. Karobot yako. Yaani anaingia tu kanajua huyu ni Madam Speaker. Teknolojia inakwenda huko. Haleluya. Lakini dalili nyingine ni kuwepo na watu wenye akili sana, wenye maarifa ambayo sio ya kawaida, above average. Haleluya. Tunafahamu kuhusu Mwanzo sura ya 6. Biblia inasema wana wa Mungu wakajitwalia wake kutoka kwa wana wa binadamu. Tunafahamu wakati Musa amewatuma wale 12 wapelelezi waende kuipeleleza Kanaani, kuna watu wanaitwa wana wa Anak, Wanefili. Wale wapelelezi 10 walikuja wakasema, tumewakuta huku mijitu, Nephilim, mijitu, wana wa Anak, tukajiona sisi kama panzi. Wale sio binadamu wa kawaida, wale ni uzao wa majini, uzao wa malaika walioasi, wakazaa na wanawake wanadamu, ndio wakazaliwa majitu. Hao ndio wanaitwa wana wa Anaki, wanaitwa Wanefili. Kwa sio uzao wa mwanadamu kwa mwanadamu, ni uzao wa shetani ama mashetani na mwanadamu mwenye mwili, ndio wanaitwa wana wa Anaki ama Wanefili. Sikiliza nikwambie, 10% ya Ulaya na Amerika ni wana wa Anak ama ni Wanefili. Narudia, 10% sasa ya the Americas, Ulaya, nchi zilizoendelea ni Anak, ni Wanefili. Yaani ni watu ambao baba zao ni mashetani. Kwa hivyo mwanamke mpe talaka huyo jini, manake anaweza akawa mume mwisho kazaa na mtoto kwa wananyonyesha, wao wanaishi baharini boko, wao wanaishi mbweni. Sasa hao ndio wanaoleta tabia za kipepo duniani. Hao ndio wanaoleta usagaji. Hao ndio wanaoleta ushoga. Hao ndio ambao wanakaa shuleni, unatunga mtihani anapata 100 kwa 100, wanavumbua mambo ya ajabu. Hao ndio wanaobuni mambo ya kipepo. Hao ndio wanaotengeneza bidhaa za kuzimu. And there are a few of them in Africa. Hallelujah. Kwa hivyo unaweza ukakaa kwenye daladala, lakini kumbe uliyekaa naye kushoto kwako baba yake ni jini, wala yeye sio mwanadamu. Hallelujah. Kwa sababu hawa ndio watatengeneza mifumo ya kipepo. Inasema na mtu mmoja, sema askofu, sasa mbona mambo haya ni mazito? Tafuta utakatifu. Tumesalia na miaka mingapi? Mimi sijui, ila kizazi hiki hakitapita. Hebu sema unyakuo. Rudia tena, unyakuo. Mambo haya yatakapoendelea, Biblia inasema shida itaanza. Unaona Gen Z kule Kenya, mbona hayo ni mambo madogo sana, mambo madogo sana. Hakuna dhiki yoyote ambayo imetokea. Chochote unachokipitia, Biblia inasema hiyo ni dhiki nyepesi. Lakini hakutakuwa na rais duniani, nchi yoyote, ambaye ataendelea kuleta ustawi wa watu wake. Tunavyozidi kusogea, shida itaongezeka, uchumi utatikisika. Lakini Bwana hataacha tuendelee kuteseka.
Ndipo atakaporudi. Haleluya. Fungua sasa tusome kidogo. Petro wa kwanza. Haleluya. Ama nibadilishe andiko, labda Mathayo. Tusome Mathayo ile 24. Tuangalie mstari wa pengine anza 36. Nimebadili kwa sababu kuna watu wameimba nyimbo hii asubuhi ya leo.
Mathayo 24 mstari wa 36. Biblia inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuja kwake mwana wa Adamu. 38. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. 39. Wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ni ipi atakayokuja Bwana wenu.
Haleluya.
Amen.
Biblia inaposema kesheni ina maana be alert. Haina maana ya kwamba tusilale usiku, lakini ina maana tutafute maarifa. Ina maana tuhesabu hivi tunavyojifunza kwamba hii dalili imetimia, unatiki. Hii dalili imetimia, unatiki. Ndio kukesha. Kitu gani kimesalia? Hiki. Kwa mfano sasa hivi tunasema hii vita inayoendelea kati ya Wapalestina na Israeli ni vita ambayo haitaisha hata misikiti miwili ibomolewe. Kwa hivyo unatiki kwamba tunasubiri wabomoe misikiti. Wakibomoa misikiti tunasubiri wajenge hekalu. Unatiki, ndio kukesha. Unajua mwisho unakaribia. Haleluya. Sikia. Kunyakuliwa ama unyakuo ni kitendo cha kuchukuliwa kwa ghafla bila wewe kutambua, wala hakuna mtu anayezuia, na hautarudi mahali hapo tena. Unanyakuliwa, unachukuliwa, unatolewa mahali ulipo bila wewe kufanya kitu chochote kitakachokuwezesha kunyakuliwa. Anayekunyakua hahitaji umsaidie akunyakue. Umeona ama umewahi kuona mwewe anavyokuwa juu, alafu anaona mama kuku na watoto kuku, alafu anashuka kwa kasi anamchukua mmoja? Huo ndio unyakuo. Umewahi kuona tai yuko juu sana, anaona ndege, anaona nyoka, anaona samaki baharini, na anashuka kwa kasi sana na miguu yake. Ndivyo itakavyokuwa. Kwa hivi pilot atakuwa anaendesha ndege kutoka Dar es Salaam Julius Nyerere International Airport anakwenda Mwanza, na kama pilot huyo ameokoka na ni mtakatifu atanyakuliwa. Na kama kuna co-pilot upande wa kulia atashangaa mwenzake haonekani, atakachoona ni mavazi yale ya kipilot yako kwenye siti. Nyuma huku kama ndege ni ya watu 120, pengine 20 tu ndio hawaonekani. Ndivyo itakavyokuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Umelala na mkeo, mmoja anatwaliwa. Nami nasema miaka sio mingi. Nachosema ni kwamba tafuta Yesu, tafuta fedha. Tukijenga nyumba tunajenga nzuri kabisa kama bado miaka mingi, kwa sababu lazima mbinguni kwenyewe ni kuzuri sana. Sababu duniani kwani uishi kubaya. Ukisoma wewe soma sana, kwa sababu elimu ya mbinguni hatuhitaji tena kukaa darasani tukifika huko. Haleluya. Fanya kila kitu kwa nguvu zako zote, lakini Yesu kwanza, utakatifu kwanza. Haleluya. Na mimi naomba niwape mifano ya watu ambao wanathibitisha kwamba unyakuo upo. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24. Naomba msomaji 2:11. Msomaji wawili tuangalie namna Biblia inasema kuhusu Henok, Mwanzo 5:24, na vile Biblia inasema kuhusu Elia, Wafalme wa Pili 2:11. Neno la Mungu linasema,
Akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
sikia, unyakuo ni kutoweka. Yaani wakati kanisa linanyakuliwa, mume ataenda kusema polisi, mke wangu kapotea. Mama ataenda kuripoti polisi, watoto hii ni siku ya pili hawapo. Kwa hivyo unaenda kituo cha polisi Mbweni, Dar es Salaam, afu anakuambia hata RPC kapotea. Mnasemaje? Na RPC kapotea. Kwa hivi ukienda ukamkuta mtu mwingine yeyote kwenye ofisi, ama ukasikia bungeni spika anasema, ndugu wananchi, kuna kitu cha ajabu kimetokea, lakini serikali inafanya kila jitihada kuwatafuta waliopotea, na tumeambiwa jambo hili linaweza kuwa la kiroho. Ujue na spika kaachwa na wale wa bungeni wameachwa. Wafalme wa Pili 2:11, neno la Mungu linasema
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Elia na Elisha ndio wanaongea. Aha. Ndio. Haleluya.
Amen.
Mimi naomba Bwana niongezee miaka, hata kama imebaki 50 ili arudi, aniongezee tu, aninyakue mambo ya kufa haya. Sema hey! Kwa kuwa atakuwa amenipa muda mwingi wa kuwakamata wachawi na waganga na wasiri na wasoma nyota. Oh, muda mwingi wa injili kuvuna roho zinazopotea. Huo ndio unyakuo. Mtu anaondoka vile alivyo na uzima wake hivyo hivyo, zinabaki nguo. Yaani Elisha alibaki anatafuta, anachukua viatu, anachukua koti. Na kwa kuwa alikuwa ameomba upako maradufu, basi koti lile ndio likawa upako. Jamaa akaanza kulitumia, akabaki na roho ya Elia iliyokuwa kwenye koti. Huo ni unyakuo. Amen. Yeye aliyemwamini Yesu, kanisa hatapita kwenye dhiki kuu. Na wapo walimu ambao wanawachanganya watu wakisema kanisa litapita kwenye dhiki kuu, ni kuto kuyaelewa maandiko. Naomba tusome Ufunuo sura ya 4, anza mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 4, Biblia inasema anza mstari wa kwanza.
Biblia inasema, baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, Na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku,
Ikisema panda hata huku.
nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Haleluya. Ni hivi, Yohana mtume, inatosha. Yohana mtume alipewa neema ya kukutana na Yesu aliyefufuka akiwa katika kisiwa cha Patmo, na yeye ndiyo aliyepewa habari za mwisho wa mwisho, mwisho wa dunia. Tunasoma katika theology, eschatology, habari za mwisho wa dunia. Sasa sura ya kwanza ya Ufunuo, Yohana anaandika jinsi Yesu alivyomtokea akiwa katika kisiwa cha Patmo, na anamwambia apeleke ujumbe kwa makanisa saba ya Asia ndogo: Efeso, Smyrna, Sardi, Pergamo, Philadelphia. Sura ya pili na sura ya tatu. Sasa inapomalizika sura ya tatu, Yohana yuko katika kisiwa cha Patmo na anaambiwa mambo ya duniani. Haleluya. Yaliyoko duniani, yale makanisa saba yanaandikiwa kile kinachotokea katika makanisa hayo. Kipi cha kubadilisha? Haleluya. Sardi ikaambiwa una jina la kuwa hai, lakini basi usiingie ndani hapa kwenye madhabahu hii ambayo jina lake ni nyumba ya ishara na maajabu. Unaonekana uko hai lakini umekufa. Baada ya ujumbe kwa makanisa saba, Bwana anamtoa Patmo. Biblia inasema Yohana anaonyesha mazingira yamebadilika, hayuko duniani. Anaambiwa panda mpaka sasa, sio tena ya duniani, anayaona ya mbinguni. Endelea hapo tuone yapi alikuwa anayaona kidogo kwa ufupi. Anayaona ya mbinguni. Alikopanda mpaka mbingu ya tatu, Yohana aliona nini?
Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Yuko mbingu za mbingu Yohana, ndio.
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu.
Ndio.
Na katika kiti kile cha enzi kunatoka umeme na sauti na
Sema umeme, sema ngurumo.
umeme, ngurumo.
Inatosha. Yohana anaweka katika picha yale aliyoyaona. Tukifika mbinguni tutashangaa sana. Huku duniani tunajichanganya changanya. Mama anaweza akalala chumba cha watoto, watoto wanaweza kuingia kwa baba. Yani mgeni akakaa kiti cha, yani vurugu tu. Glasi baada ya kukaa kwenye kabati inakaa juu ya mto. Lakini anavyoeleza kila kitu kimewekwa mahali pake kwa heshima yake. Sasa sura ya 4 na sura ya 5 ni yale ambayo anaonyeshwa mbinguni. Sasa ukianza sura ya 6 ya Ufunuo, hiyo ni dhiki kuu mpaka sura ya 18. Ukisoma Ufunuo, ukianza tu sura ya 6 nenda mpaka 18. Hiyo ni miaka 7 ya dhiki kuu na yale yatakayotokea. Alafu ukiingia sura ya 19, baada ya Yesu kulinyakua kanisa, sura ya 19 ya Ufunuo, Yesu anarudi na bibi harusi ambaye ni wewe na mimi, sura ya 19. Haleluya. Sura ya 20 ni Yesu anatawala Miaka 1000 duniani. Sura ya 21 ni mbingu mpya na nchi mpya. Sura ya 22 ni milele na milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi asikudanganye mtu ya kwamba kanisa litapita kwenye dhiki kuu, ama asikufariji mtu ya kwamba ikiwa Yesu atarudi kesho na wewe ukaachwa utaokoka. Eti kwa kukataa mpinga Kristo utakata mkono sijui vidole alafu utaokoka. Ngo, hamna Mzaramo atakayepata wokovu baada ya kanisa kunyakuliwa. Hamna Mpemba atakayeokolewa baada ya kanisa kunyakuliwa. Hakuna Mgogo atakayepata hiyo nafasi. Miaka 7 iliyowekwa ni kwa ajili ya taifa teule. Wewe ni mteule, roho, nafsi, mtu mmoja mmoja uliokoka ni mteule. Lakini liko taifa teule, Wayahudi, hao ndio katika kipindi cha miaka 7 ikiwa wataachwa wana nafasi ya kutubu. Kwa nini wanaachwa? Kwa kuwa wao wapo ambao wanasema Masihi anakuja ama Kristo anakuja, bado wanamsubiri. Na kwa sababu Bwana alikwisha weka agano na wao, atataka kuhakikishia kwamba Kristo ambaye ni Masihi alikwisha kuja, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni na anarudi. Haleluya. Biblia inasema waliomchoma, waliompiga, waliomuua watamuona, na hakika wao ndio watakaokiri. Na ndio maana atarudi, hatarudi Tanzania. Yesu hatarudi Tanzania akanyage Tanzania. Yesu hatarudi Amerika na Ulaya na fedha zao akanyage kule. Anarudi pale pale alipopanda kwenye mlima wa Mizeituni. Haleluya. Mahali ambako wako watu wanaoabudu miungu, lazima wafyekwe, lazima waondolewe, lazima wang'olewe by power, kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Pale pale ndipo atakaporudi. Bwana atubariki. Unajitayarisha kwa unyakuo. Imebaki miaka michache. Amen. Kama una miaka 25 pengine ukiolewa unazaa tu watoto wawili, afu ukizaa tu nawaambia mimi hivi niko najitayarisha kwenda mbinguni. Kwa sababu watu wao wanajifariji, oh, toka Yesu ameanza kuhubiri amesema tubuni ufalme wa Mungu umekaribia. Oh, siku za mwisho ni hizi. Mbona miaka 2000 imekwisha pita? Hujui kuangalia dalili, kila kilichosema kimefikia. Amen. Na nilisema kwa kipindi changu cha kwanza ya kwamba siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 duniani. Mungu alifanya kazi siku 6 akapumzika wakati ule wa uumbaji. Lakini huo ni unabii ya kwamba Mungu atashughulika na dunia na mwanadamu kwa siku 6 tu, ambaye kwetu sisi ni miaka 6000. Lakini kati ya Adam na Ibrahim ni miaka 2000. Kati ya Ibrahim na Yesu ni miaka 2000, 4000. Toka Yesu mpaka leo ni 2000, imekwisha timia. Nikasema 24 ni bonus. Tunawasubiri wale wenye miaka 15 kidogo nao wasome waanze. Na tunawafundisha nyie ili wale mnaowazaa waambie tumebaki, yani wewe ukifikisha miaka 5 tunaweza tusiwepo hapa duniani. Haleluya. Amina. Kama kuna swali moja. Karibu mzee wa kanisa Eliazar.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basi ninashukuru mwalimu kwa ajili ya somo zuri la siku za mwisho na unyakuo. Mimi naomba tu niulize swali. Hili swali liko kwenye kitabu cha Mathayo hiki ambacho tumetoka kusoma sura ya 24. Basi kuna maneno yameandikwa kwenye hiyo mistari ambayo inasema wawili watakuwa wanasaga ngano, mmoja atatwaliwa. Sasa nilikuwa naomba niulize sasa, manake huyo mmoja atanyakuliwa. Swali langu sasa linakuja, huyo atakayekuwa amenyakuliwa manake ni mtakatifu, atanyakuliwa akiwa na mwili kama huu tulionao, au kuna mwili mwingine atavishwa ndipo anyakuliwe?
Hale.
Labda niendelee tena mbele kidogo.
Sawa.
Kama atavishwa mwili mwingine na kisha ule mwili ambao alikuwa nao ukabaki, kwa nini hawa waliobaki hapa pembeni wabaki wanamtafuta lakini mwili upo? Asante mwalimu, nafikiri utakuwa umenielewa swali langu.
Haleluya. Jamani, mwili wa Henoko uko wapi? Biblia inasema mwili wa Enoki uko wapi? Wasomi wa theolojia wanasema mwili wa Elia uko wapi? Uko mbinguni. Mchungaji Daudi anasema mwili wa Elia uko mbinguni. Na wa Henoki uko, na wa Henoko uko mbinguni. Haleluya. Lakini Biblia inasemaje? Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 40, na mtu mwingine afungue wa Tesaloniki 4. Unaweza ukaandika mstari wa 13 mpaka wa 18, lakini anayesoma wa Tesaloniki wa kwanza 4 asome mstari wa 16, anze mstari wa 16. Anayesoma wa Korinto wa kwanza 15 anzia mstari wa 40. Soma 40, Biblia inasema. Karibu na kipaza sauti tafadhali.
Wakorintho wa kwanza 15:40, Biblia inasema, tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani.
Ndio. Aya, mzee wa kanisa Eliezali, huo mwili wako ni wa duniani. Kwa hivyo hakuna mwili wa duniani ambao utakwenda mbinguni. Hilo ni jibu. Narudia. Rudia, rudia, andiko linasema
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani.
kwa hivi kama Biblia inavyosema, damu na nyama, mwili huu hautarithi uzima wa milele. Kwa hivi kitakachotokea, kwa kuwa miili yetu hii ni miili ya kufa, na ukiendelea kusoma Biblia inasema sharti huu wa kufa uvae kuto kufa. Kwa hivi atakachokifanya Bwana, huu wa kutokufa unahuishwa na kuvaa kutokufa. Haleluya. Unavaa kutokufa. Na ikitokea hivyo, wewe sio mwanadamu tena, wewe unakuwa sawa na malaika. Na ndio maana ukisoma katika Ufunuo 19:7-9, tutakuwa tumeishi na Yesu miaka 7 kwanza, yani experience tu ya mbinguni, just 7 years, wakati tunavikwa taji na harusi ya mwanakondoo. 7 years watu wanafanya kaharusi, makeke mengi, oh, ya kwangu nakwenda kwenye meli, oh, niko kwenye ndege. Mimi nasubiri ya miaka 7 siku na mchana na Yesu. Haleluya. Kwa hivi ule mwili wa Elia sio kwamba uliokuwepo duniani, sio kwamba uko mbinguni, au wa Henoko uko mbinguni. Huo wa kwako na huu wa kwangu hauko mbinguni. Mwili wa Mathayo Sulemani aliyokuwa nao Bigabilo Kigoma hauko mbinguni. Haleluya. Wakati huo sasa tutakuwa na miili ambayo tutakapokuja, ndio maana Biblia inasema kwa miaka 1000 hakuna kuugua, hakuna mauti, hakuna kuzeeka, kwa sababu hatuna hii miili tena. Amen. Na baada ya hapo tunakwenda hivyo na kuishi milele na milele. Hatuna haja ya kusoma Wathesalonike wa kwanza 4:13-18. Kama umeandika, andika tu hivyo. Swali jingine. Bwana wabariki sana. Naomba usimame pale ulipo na umwambie Bwana, ninaomba neema. Wakati huo Angels of Worship wako mahali hapa, ya kwamba niwe mwana wa nuru, niwe mtoto mchana, niweze kutambua na kuyajua majira na nyakati za kuja kwako. Mwambie Bwana, nitaishi Nitafanya kazi, nitafanya biashara, nitasoma, nitaoa na kuolewa, nitazaa watoto, lakini miaka inavyozidi kwenda nipate kujua ya kwamba u karibu, nijiweke tayari, nijitayarishe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba ujue ya kwamba wanaokwenda mbinguni watakaonyakuliwa ni watakatifu. Na usimwangalie mtu kwa kumwangalia hivi ukadhani ya kwamba ndio yuko vizuri. Yaani ukimwangalia hivi happy na hivyo vitenge na nini na kakitambaa unaweza kusema anakwenda atuende mbinguni kwa kuvaa vitambaa. Lakini ndani yake ikiwa ni mtakatifu anakwenda mbinguni. Matendo yake yakiwa safi anakwenda mbinguni. Haleluya. Tena usiwacheke wale wanaovaa vimini ama wanaovaa za kubana, na wewe umevaa gauni mpaka chini linaburuza. Wako watu wengine wanavaa mpaka yanaonekana macho mwanamke, lakini malaya.